Karibu sasa tutazame kwa upande wa magazeti ambayo imetufikia hapa studio. Nikianza na gazeti Habari Leo, habari kubwa ambayo yenyewe imeandikwa katika gazeti Habari Leo inasema uzoefu busara kumbeba spika. Lakini vile vile inasema ratiba spika uteuzi wa waziri mkuu hadharani. Lakini vile vile wabunge wataja sifa nyingine awe mjuzi wa sheria, ni kuhusiana na uteuzi wa spika. Lakini vile vile wawania uspika sasa wafikia 22, Zungu peke yake ndiyo anawania unaibu spika, lakini waziri mkuu atakiwa kuwa na sifa ya ufuatiliaji. Makinda ang'atuka uongozi wa kisiasa. Ni gazeti Habari Leo lilivyoandika katika ukurasa wake wa mwanzo. Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, mawaziri manaibu CUF hawajajiuzulu, ni kauli yake Abud kutoka Zanzibar. Lakini vile vile wanapokea stahili zao zote, wanatumia magari ya serikali. Bawacha walalamikia kupunjwa nafasi za uteuzi. Makinda aga uspika. Ni gazeti Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa mwanzo. Mtanzania fikra ya kinifu, Magufuli aifumua Ikulu, aipanga upya kwa kupunguza ofisi na watendaji, afuta kitengo cha lishe cha rais, dawati la wageni nalo pia afuta. Ni gazeti Mtanzania ukurasa wake wa mwanzo. Lakini habari nyingine inasema Kikwete aingia mitaani, afanya shopping Mlimani City. Ni gazeti Mtanzania. Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini, bunge halistahili kuijadili Zanzibar, si rahisi spika kutoka upinzani, ni Anna Makinda anasema hivyo. Zungu ajitosa kuusaka unaibu spika, aliyefukuzwa Chadema atinga bungeni. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini uchaguzi Zanzibar Februari 2016 kwa mujibu wa gazeti hili Raia Tanzania. Sauti ya Jamii, Jambo Leo, Lowassa ahusishwa vita ya uspika CCM, mtandao wake waweka mikakati ya kushika nafasi bungeni, kuwatumia wabunge Ukawa CCM kufanikisha mpango huo. Habari kamili ni ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini Makinda anasema imetosha, katibu mkuu awavua nguo viongozi da. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Jambo Leo. Majira, gazeti huru la kila siku, mgogoro Zanzibar kulipasua bunge. Spika Makinda asema wabunge hawazuiwi kuleta hoja hiyo bungeni. Rungu la Magufuli la tua shuleni, apiga marufuku michango imo ya umeme, mlinzi na maji. Lakini Sitta Ndugai Nchimbi hapatoshi uspika. Ni gazeti Majira hilo. Nipashe Mwanga wa Jamii, Lowassa Maalim Seif wateta saa moja da. Lakini hii ni kuhusiana na uchaguzi mkuu mwaka 2015 ambapo suala la kurudiwa uchaguzi mkuu Zanzibar limeviweka visiwa hivyo katika hali ya sintofahamu kwa muda sasa. Ni gazeti Nipashe linavyoandika kurasa kwa mwanzo. Sauti ya Watu Tanzania Daima, gazeti linaandika Lowassa Maalim Seif waishika Zanzibar kutoa msimamo wao kesho. Makinda atoa siri kukacha uspika, ndivyo linavyoandika gazeti ya Tanzania Daima. Lakini uhamiaji kigugumizi kutimuliwa mshirika wa Edward Lowassa, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini Ukawa kuiteka Arusha leo, ni Tanzania Daima linavyoandika. Daily News ukurasa wake wa mwanzo, habari kubwa inasema ni nani kukidhi vigezo vya spika anayetakiwa, ndivyo linavyoandika gazeti la The Daily News, ambapo moja kwa moja habari nyingine katika gazeti hilo Daily News inasema umasikini unaweza kuondolewa, ni ujumbe wa China jinsi ulivyozungumza. Hivyo ndivyo ambavyo gazeti Daily News inavyoonekana katika ukurasa wake wa mwanzo. Sasa tutazame kwa upande wa gazeti Uhuru. Gazeti Uhuru lenyewe ukurasa wake wa mwanzo, habari kubwa inasema Dodoma yaanza kufurika, kasi ya Magufuli noma, MRI hahudumia wagonjwa 25, wengi wafurahia huduma, lakini watendaji wakuu nao watema cheche kwa wasaidizi wao. RC Galawa asema hana huruma na maofisa wazembe, uamuzi wa rais ni mwafaka, ni BOT wanasema hivyo. Lakini uwazi wa EWURA ulivyoleta unafuu wa bei ya mafuta. Lakini nang'atuka rasmi siasa, ni Makinda anasema hivyo, asema atawamisi wabunge vijana wanaowania kumrithi wafikia 23. Ni gazeti la Uhuru linavyoandika katika ukurasa wake wa mwanzo, ambalo pia linaambatana na habari picha inaonyesha mwenyekiti wa CCM Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete akisaini kitabu cha wageni alipowasili ofisi ndogo za makao makuu ya CCM Lumumba, Dar es Salaam. Ndivyo linavyoandika gazeti Uhuru. The Guardian ukurasa wake wa mwanzo nalo pia linazo habari kemkem, ambapo inasema Hali ya sintofahamu katika siasa za Zanzibar yaendelea kuongezeka, lakini viongozi wa Ukawa wakutana wa kuitisha mkutano wa waandishi wa habari hapo kesho. Lakini ubunge sasa kuhamia kidijitali zaidi ni katika mwaka wa fedha ujao, ndivyo linavyoandika gazeti The Guardian katika ukurasa wa mwanzo. Lakini Tanzania ni miongoni mwa mataifa yanayoongozwa kwa ugonjwa wa kisukari, ni gazeti The Guardian linavyoandika ukurasa wake wa mwanzo. Tugeuze magazeti haya sasa, tazama kwa upande wa michezo na burudani, tukianza na gazeti hili hili la The Guardian ambapo linasema homa ya pambano baina Stars na Algeria yazidi kupamba moto wakati pambano hilo likifanyika usiku wa leo. Lakini vile vile nasema Hassanol hatimaye apata mdhamana, na ndivyo linavyoandika gazeti hili kwa upande wa michezo na burudani The Guardian. Sasa tutazame kwa upande wa michezo na burudani Daily News, ambapo na yenyewe pia ina habari kemkem, lakini kubwa zaidi ikiwa ni hiyo hiyo kuhusiana na mechi baina ya Taifa Stars ambayo yenyewe itapambana na timu ya taifa ya Algeria. Lakini michuano ya golf ya Nyerere Masters kufanyika leo katika viwanja vya Gymkhana, ndivyo linavyoandika gazeti hili kwa upande wa michezo na burudani. Lakini vile vile habari nyingine inasema mkurugenzi wa uwanja wa kituo cha kukuzia vipaji cha Jakaya Mrisho Kikwete asema utunzaji ndio upewe kipaumbele. Lakini hapa kuna habari picha kwa upande wa michezo na burudani inaonyesha mabondia wawili Asha Juma na Joyce Awino ambao wao walikuwa wakipima uzito tayari kwa pambano lao litakalofanyika katika ukumbi wa CCM Mwinjuma uliopo Mwananyamala hapa Dar es Salaam. Uhuru upande wa michezo na burudani, michuano ya kombe la dunia kufa na kupona Stars, lakini Samatta aahidi kufia uwanjani, lazima wakae leo. Ni Cannavaro huyo na nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania. Tanzania Daima upande wa michezo na burudani, hatimaye Hasano apata dhamana, apata chimbika uwanja wa Taifa, Algeria versus Tanzania. Mkwasa asema Algeria lazima wapigwe tu, hakuna namna. Inshallah Stars leo inasaka ushindi katika mchezo wa kwanza hatua ya awali kucheza fainali kombe la dunia dhidi ya Algeria, lakini safari njema Selemani Matola, ndivyo Simba wanavyosema. Majira upande wa michezo na burudani, hapa kazi tu ni Stars wanasema hivyo. Azam FC waleta kocha Muingereza. Jambo Leo upande wa michezo na burudani, Stars chapa mbweha ni katika mchezo huo wa Taifa Stars dhidi ya Algeria, lakini Samatta awatia hofu Algeria. Raia Tanzania upande wa michezo na burudani, Taifa Stars piga Algeria, Hasano apata dhamana baada ya miaka 3, Aveva amkingia kifua Keri. Mtanzania upande wa michezo na burudani, habari kubwa inasema Stars piga hao Algeria, uraisi FIFA kuangukia Afrika. Ni hapa ambapo wakati rais wa baraza la vyama vya soka UEFA Michel Platini akiwekwa kando kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu wa shirikisho la soka la kimataifa FIFA, Tokyo Sexwale wa Afrika Kusini ameula baada ya kuidhinishwa kuwa mgombea. Michezo Zanzibar Leo, Dr. Shein aipamba Zanzibar Heroes, wa Algeria mikononi mwa Samatta tena. Taifa Stars ya saka zawadi ya Dr. Magufuli. Upande wa michezo na burudani, Habari Leo, Stars kuishtua Algeria, lakini wa Algeria wavamia kambi ya Stars. Ni waandishi wa habari wa Algeria hao, lakini Smart Boy na Mwakinyo kuzichapa da leo. Lakini kimataifa, lile wamtupia virago kocha Hervé Renard. Upande wa michezo na burudani, gazeti mahususi Bingwa, vita mpya Simba SC na TP Mazembe ni kuhusiana na kesi akata mzizi wa fitina. Lakini habari nyingine nasema Stars piga hao ni katika mchezo wa kufuzu kombe la dunia baina ya Stars na Algeria. Lakini Micho awapa somo Simba, kocha Wangasa aitaka Mbeya City. Ukurasa wa mwisho ambao pia wenyewe ni kimataifa zaidi unasema ni toboe, ni Drogba huyo ambaye anasema atoa siri za Mourinho na AVB. Patrick Vieira kuinoa New York City, nayo pia ni kimataifa zaidi katika gazeti hili la Bingwa, ambalo moja kwa moja ndio tunahitimisha sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Asubuhi Njema ambapo tulikuwa